Somo la asubuhi ya leo linasema nguvu ya sadaka katika maombi. Nguvu ya sadaka katika maombi. Mara nyingi utasikia tunasema maombi yana nguvu. Ni kweli, maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu ya kupasua milima. Ni kweli. Lakini nataka nikwambie, sadaka ina nguvu inapoongozana na maombi mbele za Mungu. Sikiliza. Sadaka ina nguvu inapoongozana na maombi mbele za Mungu. Narudia, wala sijawasikia. Sadaka ina nguvu inapoongozana na maombi mbele za Mungu. Sadaka. Kwa nini? Sadaka ina mambo matano au sita inayoyafanya mbele za Mungu juu ya maisha yako. Sadaka ina mambo matano au sita inayoyafanya mbele za Mungu. Na kama unatoa sadaka hujayaona hayo, kuna mahala wewe ipo shida. Shida ya kwanza ambayo unaweza ukatoa sadaka na usione inayotaka kusema ni kutoa sadaka kama kodi. Unapotoa sadaka kama kodi, hautaona kusudi la Mungu kukwambia utoe sadaka. Unatoaje sadaka kama kodi? Unapotoa sadaka kama kodi, hauinenei chochote. Yaani sadaka unaweka haina ujumbe wa lolote unaloitolea ile sadaka. Huko ni kutoa sadaka kama kodi, wala hautaona badiliko, hautaona faida ya kutoa sadaka. Namba moja. Namba mbili, jambo ambalo linaweza likafanya usione mambo hayo kutoka kwenye sadaka, unapotoa sadaka kwa manunguniko. Yaani ni kweli unatoa sadaka, unatoa, lakini una manunguniko ndani ya moyo wako, unanungunika, hautaona mambo sita yaliyomo katika sadaka. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Chukua chupa na jagi. Jamani, si tunalifahamu jagi eh? Na chupa, vijaze maji vyote pamoja. Alafu chukua beseni, weka hapo chini. Chukua chupa, mimina yale maji, inamisha hivi chupa, imimine maji kwenye beseni. Ni kweli itamimina maji wala yatabaki kwenye chupa. Lakini iangalie huku kwa juu, inamimina huku inanungunika, inamimina huku inanungunika, maji yanakwenda lakini inanungunika, lakini maji yanakwenda. Alafu chukua jagi na yenyewe umimine maji, alafu vichukue vyote viwili vikinge kwenye mkingio wa mvua. Kipi kitajaa cha kwanza? Sijawasikia. Kipi kitajaa cha kwanza? Jagi itajaa ya kwanza, kwa sababu wakati inamwaga haikuwa na manunguniko. Chupa ni kweli imemwaga, lakini ilikuwa inanungunika. Na hivyo katika kupokea baraka zitokanazo na sadaka, unaweza ukatoa sadaka usione baraka za sadaka, kwa sababu kutoa kwako aidha unatoa kama kodi au unatoa kwa manunguniko. Jambo la kwanza lililomo katika sadaka, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari ule wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, Biblia inasema, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani tena nchi baada ya hayo, kwa sababu wanadamu, sitailaani tena nchi kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu Ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama ilivyofanya. Kauli hiyo ilitoka baada ya Mungu kuwa amepokea nini? Jamani, naomba tujibu. Kauli hiyo ilitoka baada ya Mungu kuwa amepokea nini? Kwa hiyo sadaka inamfanya Mungu atamke kitu kwako. Yale yote ambayo umeomba huoni majibu, yatolee sadaka. Mungu anafanya agano na Nuhu baada ya kuwa Nuhu ametoa sadaka. Anapomaliza kutoa sadaka, ndipo Mungu anafunga mkataba na Nuhu kwamba sitailani tena nchi, wala sitapiga tena nchi, wala sitaangamiza tena. Kwa hiyo sadaka ilimfanya Mungu aingie mkataba na Nuhu. Haleluya! Ikiwa unahitaji Mungu atamke kitu kwenye yale unayoyaomba, lolote lilo naloliomba, lolote liungamanishe na sadaka. Mungu atasema kitu. Umezunguka mahali mbalimbali unatafuta maombi, umeomba sana, unatafuta kazi, unatafuta kupanda cheo, unatafuta biashara, unatafuta ndoa. Je, jambo hilo umewahi kulitolea sadaka? Sadaka ya Nuhu ilimfanya Mungu akaingia mkataba wa kutoilani tena nchi, wa kutopiga, kutoleta tena mapigo. Ndio ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sadaka inaondoa tauni katika maisha. Maisha yetu yamejaa tauni. Tauni ni mambo yoyote yale yanayochafua maisha yako, yawe ni maisha ya kiroho, yawe ni maisha ya kawaida, yawe ni maisha ya malezi ya watoto, yawe ni maisha ya kiuchumi, yawe ni maisha ya biashara. Lakini pasipo kuyatolea sadaka, tauni haiwezi kuondoka kwenye familia. Sadaka huwa inatoa tauni katika maisha. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 5, Kutoka sura ya 5 mstari ule wa 3. Kutoka sura ya 5 mstari wa 3. Sikiliza Biblia inachokisema. Kutoka sura ya 5 mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kutoka 5 mstari ni ule wa 3. Biblia inasema, wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba utupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Haleluya! Tupe ruhusa twende siku 3 tukamtolee Mungu dhabihu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Ndugu zangu, maisha tunayoyaishi leo ni maisha yaliyojaa tauni. Maisha ya kukosa ajira ni maisha yaliyojaa tauni. Maisha ya kukaa sehemu ya kazi pasipo kupanda cheo ni tauni. Maisha ya kwenda kwenye biashara asubuhi mpaka jioni usiuze ni tauni. Maisha ya kurudia mitihani pasipo kufaulu ni tauni. Maisha ya kufikisha miaka 40 pasipo ndoa ni tauni. Ikiwa unahitaji tauni iondoke maishani mwako, omba tauni ulio nayo. Mimi sijui una tauni gani asubuhi ya leo, wewe ulioko hapa kanisani na wewe unayetufuatilia kwa mbali, huenda iko tauni unaiona maishani mwako. Huenda ni magonjwa, yamekuwa ni magonjwa, anagonjeka baba, anagonjeka mama, wanagonjeka watoto. Namna ya kuondoa magonjwa, toa sadaka ili uondoe tauni maishani mwako. Na ninajua ni masomo ambayo hayapendwi, na hususan katika kanisa langu la Waadventista wa Sabato, masomo yanayohusu sadaka tumeyaweka mbali sana. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ndiyo sehemu ziliko baraka zako. Nataka nikwambie kabisa kwa ujasiri mkubwa ya kwamba kama kuna mchungaji ambaye hakufundishi utoaji wa sadaka, hataki ubarikiwe. Ijapokuwa mchungaji akisimama kufundisha sadaka Shetani aweza kukuletea mawazo mabaya, kwa sababu shetani hataki ubarikiwe. Shetani aweza kukuletea mawazo mabaya. Mchungaji anataka hela, mchungaji anataka wametumwa, wametumwa ili tutoe sana. Sikiliza, ninakufundisha nikiwa sio mchungaji, mimi ni mwinjilisti, sipati faida ya sadaka zako, ila ninatamani kuona watu wa Mungu wanabarikiwa. Sina faida ninayoipata, lakini Bwana amenituma nikuambia ya kwamba baraka zako zimefichwa katika siri ambayo shetani anajua ya kwamba hiyo ni kodi ya kufungua baraka za Mungu. Sadaka ni kodi, ndugu zangu. Tauni zimetawala maisha yetu, anguko la kiuchumi, kuharibika kwa watoto, magomvi katika ndoa. Ni mara ngapi umewahi ugomvi unaendelea kwenye familia yako, umewahi kuibeba sadaka ukasema nimechoka na tauni ya magomvi haya ya kila siku, tunagombana asubuhi, tunagombana jioni, ninaibeba sadaka yangu, ninainenea ya kwamba Mungu kupitia hii sadaka ugomvi ukome kwenye familia yangu. Unaitoa sadaka. Jana nilimwona mama mmoja wa imani ambaye alitufuatilia asubuhi akiwa mbali, sio hapa Magomeni, alikuwa mbali. Nilipofundisha habari ya sadaka kwa kidogo kile nilichokisema jana, akaniambia, mtumishi, namba nimeshindwa kuikariri wakati inapita inaenda kasi. Akafunga safari kutoka huko Mbande akaileta sadaka yake hapa jana. Amefika hapa saa 8. Anasema ulipofundisha sadaka nimeandika mambo yangu haya, lakini nimekuja na sadaka ya haya mambo niliyoandika. Kaja hapa tukaomba, nikamwambia nena juu ya sadaka yako, kaiweke. Usiku ananipigia simu, miongoni mwa mambo aliyokuwa ameandika ni juu ya mume wake kuwa anamzuia kwenda kusali. Usiku ananipigia simu, anasema nimeshangaa sana, mume wangu amerudi ananiuliza, hivi wewe unaikaaga nyumbani bila kwenda kusali, si uende kanisani? Jana usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye alikuwa anazuiwa kusali siku zote. Ndugu zangu, yako mambo yako kwenye maisha yako hayatatoka kama unayaombea kwa magoti pasipo kuyatolea sadaka, hayatatoka. Jambo la tatu, sadaka huleta ushindi. Sadaka huleta ushindi. Sasa hapa nitaomba nisiyasome haya mafungu maana ni mengi. Kasome kitabu cha Waamuzi sura ya 20 mstari wa 24. Mimi nitasoma chini, uanze mstari wa 24, lakini mimi nitasoma tu ushindi uliopatikana. Hapa kuna vita ambayo ilikuwa inapiganwa kati ya wana wa Israeli na Wagibeoni. Walipokwenda kupigana, wakamuuliza Bwana, je, twende tukapigane? Bwana akawaambia, nendeni mkapigane. Wakaenda. Biblia inasema walipokwenda mara ya kwanza, Waisraeli, kumbuka, wamemuuliza Bwana, Bwana amewajibu nendeni mkapigane. Walipokwenda kupigana wakapigwa, watu 16,000 wakauawa. Wamemuuliza Bwana, watu 16,000 wakauawa. Wakarudi tena wakamuuliza Bwana, wakamwambia Bwana, tumekuuliza twende tukapigane na ukaruhusu, tumekwenda kupigana, watu 16,000 wameuawa. Je, tuache vita au twende tena? Bwana akawaambia nendeni tena. Wakaenda wakapigana, watu 12,000 wakauawa. Walikuwa waombi, ndugu zangu, si walikuwa wanafanya maombi? Lakini ukisoma mstari wa chini kabisa, unapokwenda kumaliza kile kisa, anasema waliporudi mara ya tatu wakaketi. Wakaketi, soma hicho kisa vizuri. Wakaketi chini, wakafunga, wakatoa sadaka, wakamlilia Mungu maombi yaliyoandamana na sadaka. Biblia inasema walipomaliza kutoa sadaka wakamuuliza Bwana, je, twende tukapigane tena na Wagibeoni? Biblia inasema walipokwenda kupigana na Wagibeoni, Wabenjamini wakaingia, lakini Biblia inasema Bwana akawafanya mateka wa Benjamini mikononi mwa Waisraeli. Wakapata ushindi baada ya kuwa wametoa sadaka.
Asubuhi ya leo kuna vitu unavipigana, hautapata ushindi kama hujatoa sadaka. Kuna vita ya imani unapambana nayo. Unatamani kuwa mtu wa maombi lakini inashindikana. Unatamani kuwa mtu wa kuwahi kanisani lakini inashindikana. Unatamani kupiga hatua ya imani lakini inashindikana. Unatamani kupanda cheo lakini inashindikana. Unatamani upate kazi lakini inashindikana. Namna ya kupata ushindi ni lazima utoe sadaka ili upate ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka nimeanza kukwambia mimi si mchungaji. Maana najua shetani hataki tujue namna ya kupata baraka za Bwana. Hataki kabisa. Na hivyo anaweza akakuletea mawazo, wameanza yasiyo mafundisho yetu. Sikiliza nikwambie, hili ni fundisho halali la Biblia. Fundisho halali la Biblia. Hata kama shetani, najua ndugu zangu, mimi nimeanza kuhubiri haya mahubiri, huu sasa ni mwaka wa 3. Najua upinzani ninaokutana nao. Najua vita ninayopigwa juu ya fundisho la watu kuwafundisha kutoa sadaka. Usikubali kuja mbele za Mungu unapokuwa unakuja kuomba una jambo lako, sio tu hapa kwenye maombi ya asubuhi. Hata kama unasema leo nakwenda kushinda kanisani, nina jambo ambalo silielewi, nataka nimlilie Mungu asubuhi mpaka jioni peke yangu kanisani, beba sadaka. Beba sadaka. Wale mnaonifuatilia online, una jambo nataka tuliombea asubuhi ya leo, beba sadaka mkononi mwako. Beba sadaka. Muda wetu hautoshi, sitaweza kumaliza, labda mtanifuatilia baadaye, sitaweza kumaliza. Sadaka huwa inanena. Sadaka inanena mbele za Mungu. Kuna wakati unaweza wewe usizungumze, lakini sadaka yako ikanena. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza, tasoma pale, lakini wacha nisome kidogo. Asema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mtu mtaua. Utaua wa Kornelio hautangazwi kwa kuhudhuria kanisani kila siku. Utaua wa Kornelio hautangazwi kwa kuwa mtu wa maombi tu. Utaua wa Kornelio unathibitishwa kwa sadaka alizokuwa anazitoa mbele za Mungu. Sikiliza anavyosema. Asema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana, malaika wa Bwana akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya! Sadaka huwa inanena. Ninatamani asubuhi ya leo sadaka yako ikanene mahitaji yako yote mbele za Bwana. Ninatamani sadaka yako leo ikanene mbele za Bwana Mungu wetu. Unajua unasema mbona mimi sina sadaka? Warumi anasema itoeni miili yenu iwe sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu. Sadaka ya mwili wako pia nayo ni sadaka, kutoa kuja mahali hapa asubuhi ya leo. Muda utoshi, acha nimalizie hapa, pengine tutasoma siku nyingine. Sadaka inafungua vilivyofungwa. Sadaka inafungua vilivyofungwa. Mtasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 7. Hesabu 22, wale mnaoandika, Hesabu 22 mstari wa 7. Sadaka inafungua vilivyofungwa. Una jambo lako limefungwa, ndoa yako imefungwa, tumbo lako limefungwa, duka lako limefungwa. Ili upate kufungua, tumia sadaka kwa Bwana. Kwa sababu gani? Waliofunga hilo jambo hawakufunga kwa maneno, walifunga kwa kutoa sadaka kwa miungu isiyonena. Unapokuwa uenda kwa Mungu aliye Mungu wa kweli, unataka afungue, tumia sadaka. Na kuna watu wanasema Yesu alishakuja, yeye ni sadaka tosha. Nenda kasome Paulo anachokiandika. Anapoelekeza vitu anasema mtakapopewa vitu vilivyotolewa sadaka, tayari Yesu kaishakuja na kaishaondoka. Lakini Paulo anasema na kanisa, Wakati Yesu ameshaondoka, angeliweza kuambia kwamba haina haja, maana Yesu ameshafanyika sadaka. Lakini anasema mtakapopewa vitu vilivyotolewa sadaka, manake sadaka iliendelea kutolewa hata baada ya Yesu kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Haleluya. Bwana watie nguvu sana. Kwa hiyo sadaka huwa inafungua vilivyofungwa. Lakini Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka 6, sadaka hutangaza upendo wako kwa Mungu. Wale ambao wanatangaza kwamba nampenda Mungu, haitadhihirika kwamba unampenda Mungu. Wanadamu tutaona unampenda maana unawahi asubuhi, tutaona unampenda maana unamwimbia, tutaona, lakini hilo haliwezi kutangaza hivyo mbele za Mungu yeye anavyokutazama, bali sadaka unayotoa ndiyo itakayetangaza jinsi unavyompenda Mungu. Na ndio maana katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza Mungu anamwambia Musa, ukatoe sadaka kwa kila aliye na moyo wa kupenda. Kila aliye na moyo wa kupenda. Sadaka utangaza wema wako kwa Mungu. Matendo sura ya 9 mstari wa 10 na mstari wa 36 mtasoma. Lakini pia sadaka utangaza kuwa na haki mbele za Mungu. Sadaka utangaza kuwa na haki mbele za Mungu. Waibrania 11 mstari wa 4 tunapokwenda kwenye maombi. Sadaka utangaza kuwa na haki mbele za Mungu. Waibrania sura ya 11 mstari ule wa 4. Waibrania 11 mstari wa 4 anasema, kwa imani Habeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Sadaka ya Habeli ilimshuhudia Mungu kuwa Habeli ni mwenye haki. Kwa hiyo sadaka inakutangaza kuwa na haki mbele za Mungu. Asubuhi ya leo tunakwenda kwenye maombi. Nikuombe, ikiwa umekuja na sadaka yako mkononi, ishike tunapoomba. Usitoe sadaka kama kodi, itoe sadaka ikiwa na ujumbe unaokwenda kwa Mungu.